Hivi wanangu nyie mna akili timamu? Mbona mnataka kunitafutia matatizo katika kijiji hichi? Huyu amekwenda kuzozana na mtu mzima Bimai, akajua mwenyewe ya kumwambia Bimai.
Nani? Kamgomba Bimai huyo?
Huyu kachonga mdomo mbele ya Bimai. Humjui kama yule amekuzidi kumri, anakuzaa eh? Ukachonga mdomo wako kusema unajua mwenye unaoyataka mwenye.
Mama mwanao kashakuwa huyo.
Kelele na wewe, yeye kashakuwa wewe, we balehe.
Eh, kashakuwa huyo.
Nakuuliza, yeye ameshakuwa, wewe umeshabele na wewe una yako.
Mama.
Sheri ulimwambia hajafuata nini hapa?
Sheri?
Ndio huyo Sheri, kelele. Kila mtu ana yake hapa. Huyo Sheri unamjua wewe, uliomwambia achukue miguu yake aje hapa, aje achukue madafu, maana wewe una minazi hapa ya kuwatuma watu waje achukue. Tangu lini kijiji hichi? Kwa nini wewe ukamchukua mtoto wa kike ukamwambia hapa aje achukue nini madafu? Kanikuta hapo na nini makuti yangu mwenyewe.
Watu kuniambia Sheri kafika hapa nyumbani.
Ndiyo kafika hapa, hana miguu ya kufika hapa. Nakuuliza, hana miguu Sheri ya kufika hapa? Unamjua baba yake wewe yule? Nakuuliza, unamjua baba yake? Au mnajitiatia tu, wakikupitieni mbele, hamjui sheria, hamjui nidhamu, hamjui adabu, mnapayuka tu.
Mimi Sheri sijapanga naye chochote.
We nyamaza kimya. Na kama hamjapanga asenge kelele.
Alikuja kufuata nini?
Kama hamjapanga au hujamwambia chochote hapa asingefika. Kwa nini akafika hapa? Na kusema kama umemwambia aje achukue madafu, wewe una minazi hapa ya madafu? Hichi kijiji ni chako. Nakwambieni nyie vichwa ngumu nyinyi, nakwambieni mukome tena, mukome, msinitafutie balaa. Na nyinyi wanangu wawili tu msijitafutie balaa. Kijiji hichi kina sheria zake na mnazijua. Nimesema mnazijua. Mkae na heshima zenu, mkae na adabu zenu. Nimekwambieni sina jingine la ziada. Nikija nikisikia tena mtanitambua.
Muone vile. Yote umeyataka wewe.
Nini?
Kazi umbea tu.
Mimi nimefanya nini?
Kila siku mdogo wangu nakwambia, punguza mdomo huo. Hutaki kunielewa. Punguza mdomo huo. Na huo mdomo ndio ulomletea mpaka wewe kuja kumwambia mama, mimi sijui nime kwa sababu siku ile mimi namuita Sheri, wewe ulikuwepo, mama alijuaje? Kama sio wewe.
Aka, mimi sijamwambia mimi.
Na nilikwambiaje kuhusu hilo swala?
Mimi hata sijamfanya nini.
Wewe juzi maneno uliongea na Sheri pale nilipokuta ameenda kisimani, wewe nilikwambia si nikufukuza. Kwa sababu nijue una mdomo. Sasa ninachokwambia wewe. Yaani ukija kurudia tena tabia yako hii, iki kichwa hiki mimi, wewe utanijua mimi ni nani. Muangalie vile.